Imani yangu hujambo na karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa taarifa zetu mbalimbali kupitia dawati la Dream Sport, na hii ni Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana kunako mfululizo wa taarifa zetu mbalimbali. Hakikisha una subscribe, baada hapo unaacha maoni kwenye taarifa zetu mara kwa mara, ili kuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV inayopata taarifa na kupokea taarifa kote ulimwenguni bila kikwazo cha aina yoyote ile. Sasa unaelezwa kuwa kumbe zile kelele za baadhi ya mashabiki wa Simba za kutaka kocha Patrick Aussems atimuliwe, na huku kukiwa na taarifa za chini chini kwamba mabosi wa klabu hiyo wameanza kumjadili kabla ya kumuonyesha mlango wa kutokea, zimefikia mwenyewe Patrick Aussems. Ambako taarifa hizi zimefikia mwenyewe, ambako Aussems ameshuhudia timu yao usiku wa juzi ikicharazwa mabao 2-1 kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC. Katika mchezo wa kirafiki amesema amekuwa akisikia taarifa hizo za kutimuliwa kwake na kusema kwamba yeye hana presha wala hahofi chochote. Kocha huyo kutoka Ubelgiji aliyefikisha Simba robo finali ya ligi ya mabingwa msimu uliopita na kutetea taji la ligi kuu Tanzania Bara ameambia vyombo vya habari kila kitu kinachoendelea juu yake anakijua na ila hana wasiwasi kwa vile anatimiza majukumu yake vyema. Aussems amesema pia anakiamini kikosi alichonacho kina uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwenye ligi kuu kwa sababu mechi za ligi hiyo bado ni nyingi na hajui hana presha zilizoibuka kwa sasa zinatoka wapi wakati timu hiyo haijafanya vibaya, sasa zinatokea wapi wakati timu hiyo inaongoza msimamo mpaka sasa. Na mnukuu hapa anasema, lazima ukutane na changamoto katika mahala kokote ambako unafanya kazi, na hilo nadhani ndilo lililopo wakati huu, lakini kama haitoshi kila kocha anaajiriwa ili afukuzwe. Maana hiyo sina hofu yoyote, ninaendelea na majukumu yangu. Aussems anaongeza kuwa kila timu alionayo naamini ina uwezo wa kufanya vizuri zaidi kuliko msimu uliopita, hata kama wametolewa CAF, hata kama ikitokea kutimuliwa sitakuwa wa kwanza, kwa vile katika soka hakuna kocha atakayedumu milele. Ila bado naamini Simba haina sababu ya kuwa na presha kwa sasa. Tuna kikosi imara nasi tunatekeleza majukumu yetu kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki. Hayo alisema Patrick Aussems. Licha ya kocha huyo kuonekana kutokuwa na presha, lakini ana kibarua kigumu na kuhakikisha mechi ijayo dhidi ya Ruvu Shooting na wanashinda ili kujiweka salama. Vinginevyo kama atapata matokeo mabaya huenda ikawa kazi nzito kwake kutokana na Ruvu Shooting msimu huu kuonekana tishio. Lakini wazee wa kupapasa na hao washazipiga na timu za Young Africans, Azam na KMC ambazo zinawakilisha nchi kwenye mechi za kimataifa msimu huu sambamba na Simba. Lakini pia kocha huyo atakuwa na kazi nzito mbele ya watani wao wa Young Africans Januari 4 mwakani. Mechi za watani mara nyingi hutumika kama mtego makocha, hivyo ni wazi Aussems kama atastahili mpaka muda wake ambao mchezo huo ni lazima awe amejipanga kweli kweli. Baadhi ya wadau wa soka, mchambuzi maarufu wa soka nchini Alex Kashasha amesema uamuzi wa Simba kutaka kumtimua Aussems haungi mkono, kwani anaamini matatizo ya timu hiyo ni katika eneo la benchi la ufundi. Hii taarifa ya Simba kuachana na Aussems imeanza kusikika tangu alipoteleza dhidi ya Mwadui na kutaka ama kutoa sare dhidi ya Tanzania Prison wa Jelajela, lakini akiangalia timu ina matatizo mengi, hata viwango kama vya wale wa Brazil watatu ni vya kawaida, hata wachezaji wa ndani wapo wenyewe uwezo zaidi ya wao. Hata kama Simba inataka matokeo mazuri, lazima sioni kama kumtimua Aussems ni suluhu ya swala hilo. Alafu hii ya ligi kuu kila timu inajipanga kusaka matokeo mazuri. Hiki si kipindi kizuri cha kutimua makocha, ila hao ni maamuzi yao. Hayo alisema Kashasha. Naye mchambuzi na mwandishi wa habari za michezo Edo Kumwembe amesema mtazamo wake anadhani Aussems bado ni kocha sahihi kutoka timu hiyo inaongoza katika msimamo wa ligi, inacheza soka la kushambulia, tofauti na hapo wanamtoa kwa sababu ambazo wanazijua wao. Kwa Simba ama kama Simba wangeachana na Aussems siku chache baada ya kutolewa dhidi ya UD Songo katika ligi ya mabingwa Afrika, ningewaelewa, lakini walitaka wafike mbali, lakini kwa sasa sioni kama ni sahihi. Lakini alisema Edo Kumwembe.
anayeunga mkono na nyota wa zamani wa klabu Ulimboka Mwakingwe. Mwakingwe amesema mpaka leo kuwa hajui, kwani kila mara makocha wazuri wanafanya vizuri kwa wanatimuliwa, huku akisisitiza Aussems ni kocha anayeweza kuwapa mafanikio kama watamwamini na kushirikiana naye, kwani mpaka sasa hajafanya vibaya. Rekodi zinaonyesha tangu ajiunge na Simba mwaka uliopita, Aussems ameiongoza timu hiyo kwenye mechi 72 za kimashindano zikiwemo 14 za ligi ya mabingwa ya Afrika ambako ameshinda mechi 6 na kutoa sare 3 na kupoteza 5, akifikisha pia robo finali msimu uliopita. Katika ligi kuu Aussems ameongoza Simba kwenye michezo 47 msimu huu ambako katika misimu miwili na kushinda mechi 36 huku akitoa sare mechi 7 na kupoteza 4, mbali na kutoa ngao ya jamii mara 2 na kuzifunga Mtibwa Sugar na Azam, lakini amepoteza mechi za kombe la FA dhidi ya Mashujaa ya Kigoma, kadhalika kuwezesha Simba kumaliza ya tatu katika kombe la Sport Pesa katika michuano iliyocheza mechi 3 na kushinda miwili na kupoteza moja. Kwenye kombe la Mapinduzi ilimaliza ya pili ikifunga Azam katika mechi 5, ilishinda 3 na kutoa sare 1 na kupoteza mechi ya fainali. Hizo ni baadhi ya rekodi ambazo zimewekwa bayana na baadhi ya wachambuzi mbalimbali ambao wamekuwa na mitazamo mbalimbali kuhusiana na mwalimu Patrick Aussems, wengi wakidai kwamba alikuwa mbioni kuweza kufukuzwa, lakini sasa baadhi ya chambuzi, lakini pia maoni ya watu ambayo zimeendelea kuchukua nafasi katika maeneo mbalimbali zikidai kwamba Aussems huenda akaondoka, lakini pia kumekuwa na vuguvugu la yeye kwamba amedai anafahamu kinachoendelea na hana pressure, kwani yeye kazi yake ni moja na kama ni kufukuzwa basi mambo huenda yakawa hivyo ilivyo. Lakini pia vita kubwa ya usajili kwa upande wa Simba, nimekueleza kwamba Simba wanamhitaji Bakari Mwamnyeto kutoka Coastal Union na timu ya taifa Tanzania, ambaye pia ameonyesha uwezo mkubwa katika ligi kuu Tanzania bara katika msimu 2019 na 2020, ambako kwa hakika kumbukumbu za dirisha dogo linanukia na imepanga kufunguliwa katika mwezi ujao. Awali Young Africans ilikuwa ya kwanza kuwania saini ya beki huyo Bakari Mwamnyeto, usajili mkubwa wa ligi kuu bara msimu huu kabla ya dirisha dogo kufuata, huku Simba ikitaja kuingia kwenye vita ya kuitaka saini ya beki huyo ambaye ni baada ya beki huyo kuonyesha kiwango kikubwa katika mchezo wa kwanza wa kwenye AFCON waliocheza dhidi ya Equatorial Guinea, ukiwa ni ambako ni ripoti pia mwalimu Patrick Aussems imetolewa na kuweza kupelekwa kwenye uongozi, ambapo kama hivi sasa unavyoona Nyoni mwenyewe ametuonyesha kwenye majeraha ya goti akiwa anaitumikia timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Benchi la ufundi linapata shida sana katika kupanga kikosi, lakini hivyo hatutaki hilo litokee katika msimu huu, kwa kwamba tunataka mapema zaidi tuweze kufanya marekebisho kadhaa. Lakini pia alipoulizwa Arnold Kashembe kuzungumzia swala hilo, yeye anasema bado bodi ya timu haijakaa na itakapokaa itapitia ripoti ya mwalimu Patrick Aussems ambaye tayari ameshakwisha kuiandika na ni mapitio tu ambayo basi tutaona taarifa, lakini kwa haraka tayari zipo baadhi ya nafasi ambazo zitafanywa marekebisho kwenye hilo. Baadhi ya maoni ya watu wanasema Yanga wanasubiri nini kuiga Simba katika viwanja walivyopewa kule Kigamboni? Viongozi wao siasa nyingi na kamati zao kumwaga vitendo sifuri. Wawekezaji kama Mo ni vitendo tu haya ya kusema wawekezaji ni wananchi kupitia kuchangishana kwenye bakuli na kuuza jezi ni kujidanganya na ni porojo nyingi na siasa. Dawa ni kutafuta mwekezaji aanze vitendo kwa kujenga haraka, haitachukua miezi mitatu, uwanja unatumika kwa kujenga usiku na mchana. Yote kwa yote, hayo ndo baadhi ya mambo sasa kwenye soka letu, na kama ulivyoweza kusikia ripoti mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuletea ni pamoja na hayo, na nikwambie nikutakia wakati mwema katika utazamaji wa taarifa zetu hizi mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, zikiwa na uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi kwenye michezo. Ili uweze kuendelea kuwa sehemu ya wapokeaji wa taarifa hizi, basi hakikisha kubwa zaidi kwamba una subscribe channel yetu, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele ilikuwa sehemu salama ya wapokeaji wa taarifa zetu hizi mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa hizi mbalimbali ambazo nimeendelea kuzipokea huku na kule katika kuzichambua, kuzieleza pamoja na kukufikishia popote pale ulipo. Wakati mwema, endelea kuifuatilia Dream Online TV kupitia dawati lake la Dream Sport. Taarifa ni nyingi kweli kweli na tunaendelea kukuletea, endelea kutufuatilia. Acha maoni yako kuhusiana na hili nami nitayasoma.